بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله، والحمد لله، الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. ثم أما بعد، قال رحمه الله تعالى: كتاب الجهاد. Leo tunaanza mlango wa 11 au sehemu ya 11 min hadha alkitab رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين. كتاب الجهاد, kitabu cha jihad, sehemu ambayo inazungumzia masala mazima ya jihad. Na chini ya kitabu hiki tutakuwa na milango kadhaa. Na neno jihad ni neno la Kiarabu ambapo hata Kiswahili linatumika hivyo hivyo, na maana ya neno hili kilugha ni kufanya jitihada, ndiyo maana ya jihad. Badlu wastifragh ma fil wus'i wataqati min qawlin au fi'lin, ni kufanya jitihada ya kitu chochote kivitendo au kiqauli, inaitwa aljihad. Jitahidi, amefanya jitihada, inaswarifika kwa namna hiyo. Ama neno jihad kisheria na kilugha ni badlu aljuhdi min almuslimin fi qitali alkuffari almuanidin almuharibin walmurtaddin walbughati wa nahwihim, ni Waislamu kufanya jitihada katika kupambana na makafiri wenye inadi, wale wanaowapiga vita au waliortadi na waasi kadhalik, liilai kalimati llahi ta'ala, lengo likiwa ni kuliweka juu neno la Allah, alislam, kuipeperusha bendera ya Uislamu. Na masala ya jihadi ni masala ambayo yamezungumziwa na ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala kwa mujibu wa Qur'an na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na yale ambayo tutayakuta chini ya sehemu hii yanaweza yakatosheleza kiasi kikubwa kwenye mazungumzo yanayohusiana na jihad. Qala babu fadli aljihad, mlango wa kwanza chini ya kitabu hiki aliyotaja Imam an-Nawawi, ambapo ni mlango wa 234. Babu fadli aljihad, mlango unaozungumzia fadhila za jihad. Taban aljihadu ibada, tunaamini kwamba jihad ni ibada na ni katika ibada nzito kadhalika, na katika ibada zenye nafasi ya juu. Kwa hiyo ibada hii ina fadhila zake na thawabu zake na malipo yake mbele ya Allah Azza wa Jalla. Babu fadli aljihad, mlango unaotaja fadhila za jihad. Al-Imam an-Nawawi alayhi rahmatullahi ta'ala ametanguliza aya kadhaa mwanzoni mwa mlango huu ambapo zote zinazungumzia jihad kwa namna mbalimbali. Qala Allah ta'ala: waqatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. وقال تعالى: كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. وقال تعالى: انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. وقال تعالى: إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. وقال تعالى: لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة وكلا وعد الله الحسنى وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما درجات منه ومغفرة ورحمة وكان الله غفورا رحيما. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم. وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. قال: والآيات في الباب كثيرة مشهورة. Hizi ni baadhi ya aya alizozitanguliza Imam Nawawi mwanzoni mwa mlango huu unaozungumzia fadhila na malipo ya jihad fi sabilillah. Turudi kwenye aya moja moja. Tukianza na aya ya kwanza iliyopo katika sura At-Tauba aya ya 36. Sura At-Tauba ni miongoni mwa sura ambazo zimeeleza mno habari za kupambana na makafiri na washirikina. Na katika sura hiyo vikatajwa baadhi ya vita kama vita vya Hunain, lakini sana vimetajwa vita vya Tabuk. Qala waqatilul mushrikina kaffa kama yuqatilunakum kaffa. Waqatilul mushrikina, napiganeni na washirikina. Waqatilul mushrikina, napiganeni na washirikina. Kafa, wote. Kama yuqatilunakum kaffa, kama ambavyo wao wanapigana na nyinyi nyote. Hili ni agizo la Allah Azza wa Jalla kwa Waislamu kupigana na washirikina wale ambao wanawapiga vita Waislamu. Ndiyo maana ya neno qital. Waqatilul mushrikina, napiganeni na washirikina, kama yuqatilunakum kaffa, kama ambavyo wao pia wanapigana na nyinyi. Kwa hiyo jibuni mashambulizi pale mnaposhambuliwa, piganeni pale wanapotaka kupigana nanyi. Na lengo la Waislamu kupigana ni i'la'u kalimatillah, ni kwa ajili ya kuipeleka mbele dini ya Allah Azza wa Jalla. Ndio maana taarifu zote za jihad huwezi ukakosa neno kuinua dini, kusambaza dini. Ndio malengo ya kupigana. Muqatalatul kafara li'izazi din, kupigana na makafiri lengo lake linakuwa ni kuitukuza dini na kuinua dini ya Allah Azza wa Jalla. Na taban vita katika Uislamu vina sheria yake. Miongoni mwa hizo ni kuto kumpiga yule ambaye hajapigana, kuto kumshambulia yule ambaye amejitenga, kuto kumshambulia yule ambaye hajajihusisha na hivyo vita kwa namna yoyote. Mtu yuko kwenye jumba lake la ibada anafanya ibada, huyu wala Waislamu hawana habari naye. Au mwanamke ambaye hajaingia kwenye vita hawana habari naye. Mtu mzima aliyejitenga na mambo yake hawana habari naye. Lakini yule aliyeingia kwenye vita kutangaza uadui kwa silaha, huyu Waislamu wanatakiwa wamshambulie. Waqatilul mushrikina kaffa kama yuqatilunakum kaffa. Wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin, natambueni kwamba Allah yu pamoja na wacha Mungu. ففي الآية تحضيض للمسلمين على محاربة المشركين. Aya hii inahimiza Waislamu kupambana na washirikina. Wa bisharatun lahum bin nasri, lakini pia aya inawapa bishara Waislamu kuwa nusra ya Allah iko pamoja nao. Wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin yansuruhum wa yuayyiduhum, tambueni kwamba Allah yupo pamoja na wacha Mungu, na wacha Mungu wenyewe ni hawa Waislamu ambao wanapambana na washirikina. Na upamoja huu ulioelezwa hapa ni upamoja wa nusra. Wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin, tambueni kwamba Allah yupo pamoja na wacha Mungu, anawanusuru, anawapa izza, anawapa nguvu. Waqala ta'ala, aya inayofuata katika suratul Baqara aya 216, Allah anasema kutiba alaykumul qitalu wa huwa kurhun lakum. Kutiba bi maana furidha, mmewajibishiwa kupigana, ili hali ni kitu ambacho kinachukiza kwenu. Haina maana masahaba walikuwa wanachukia vita, lakini maana ya kurhun lakum ni kitu ambacho kina uzito.
Kwenye nafsi, katika maumbile ya binadamu kawaida. Wa ila hawakuwa wanachukia amri na maagizo ya Allah azza wa jalla. Wa huwa kurhun lakum, yani huwa amrun fihi mashaqqa tabi'iyya linnafs, ni jambo ambalo lina uzito kimaumbile tu kwa nafsi ya kila mmoja, ndiyo maana yake. Hakuna anayependa kupigwa, hakuna anayependwa kukatwa, kumwagwa damu, hayupo. Lakini madamu ni agizo la Allah, tawan sami'na wa ata'na. Kutiba alaykumul qitalu, mmefaradhishiwa kupigana, bimaana furidha alaykum qitalul kuffar wa huwa kurhun lakum, ile hali ni jambo ambalo lina uzito kwenu kitabia na kimaumbile. Lakini wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum, huenda mkalichukia jambo mkaliona zito, ile hali hilo jambo lina khairi nanyi. Na katika khairi zilizopo kwenye jihad ni kuieneza dini ya Allah, kuinusuru dini ya Allah. Lakini yule ambaye atakufa pia anakufa shahidan fi sabilillah. Kwa hiyo jihadi yote kwa yote ni khairi. Ukirudi salama ni khairi, umeinusuru dini ya Allah kwa namna hiyo, na utarudi na ngawira. Usiporudi ukafa huko, umekufa shahidi fi sabilillah. Qul hal tarabbasuna bina illa ihda alhusnayayn. Kwa hiyo Muislamu kwenye jihad kila anachotaraji ni khairi tu. Akifa yeye ni khairi, akirudi salama kadhalika ni khairi. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, huenda mkakikirihi kitu ile hali ni khairi kwenu. Taban na hii inaingia kwenye kila kitu, japo almaqamu huna maqamu aljihad, Hii ni nafasi ya jihad, lakini hii ni kanuni kwenye kila kitu. Manake Muislamu anatakiwa uridhie utashi na qadari ya Allah azza wa jalla kwako, kwa sababu huenda ukalichukia jambo ile hali lina khairi nawe. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, na huenda mkalipenda jambo ile hali lina shari, lina ubaya kwenu nyinyi. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, na Allah anajua nanyi hamjui. Manake ridhika na mpango wa Allah, kwa sababu Allah anajua kinachokufaa wewe zaidi kuliko unavyojua wewe mwenyewe. Anasema Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala, hadha ijabun min Allah ta'ala liljihad ala almuslimina an yakuffu sharra al'a'da an hawzati alislam. Hii ni amri itokayo kwa Allah azza wa jalla kuwajibisha jihadi kwa Waislamu, wapambane kwa ajili ya kuzuia shari za maadui wasiubomoe Uislamu. Al-Imam Zuhri alayhi rahmatullahi ta'ala anasema al-jihadu wajibun ala kulli ahad, kwa mujibu wa kauli Allah, kutiba alaykumul qitalu. Al-jihadu wajibun ala kulli ahadin ghaza au qa'ada, jihad ni wajib kwa kila mmoja, awe ameingia vitani au amekaa mjini. Kwa maana gani? Falqa'idu alayhi idha stu'ina an yu'in, yule ambaye yuko mjini ikitokea kuna msaada unahitajika kwake wa namna yoyote atoe huo msaada. Wa idha stughitha an yughith, anapotaka pia kutoa msaada atoe. Wa idha stumfira an yanfir, na anapotakiwa kutoka atoke. Wa in lam yuhtaj ilayhi qa'ad, lakini kama hatahitajika basi atabaki mjini. Bimaana jihad, kuna wale ambao wanaweza kutoka kuingia kwenye uwanja wa vita, lakini kuna wale ambao hawawezi. Kwa hiyo huyu asiyeweza, kama kuna chochote anaweza kufanya akahitajika kufanya, basi anatakiwa afanye, na akifanya anahesabika kuwa amepambana jihad, sababu Mtume alayhi salatu wassalam alishawahi kusema man jahada ghaziyan faqad ghaza, hata yule atakayemwandaa anayekwenda kwenye vita, basi naye anahesabika kuwa amepigana kwenye hiyo vita. Lakini tumeona kwamba jihadi asli ya hukumu yake ni fardhu kifaya, ni fardhi, ni lazima, lakini ni lazima ya kutoshelezana. Na tumeona aina za jihad, kuna jihadu ad-daf'i na jihadu talabi au ad-difa'i. Kuna ile jihadi ya kutoka kwenda kupigana na adui, hii wale ambao wanachaguliwa na imam ndio watakao kwenda, inaitwa jihadu talabi, ya kumtaka, ya kumtafuta adui. Alafu kuna ile jihadi ya kujihami, hii ni wajibu kwa kila mmoja. Jihadi ya kujihami ni pale ambapo umevamiwa na adui, unatakiwa ujihami. Sema mimi sio mwanajeshi, hapana, ndio adui yuko mbele yako, lazima ujitetee, na hiyo nayo ni jihad.
Na Mtume alayhi salatu wassalam ametaja baadhi ya mambo yanayoingia kwenye aina hii ya jihad. Akasema man qutila duna dinihi fahuwa shahid, wa man qutila duna malihi fahuwa shahid, wa man qutila duna ahlihi fahuwa shahid. Atakayeuliwa kuitetea dini yake huyo amekufa shahidi. Atakayeuliwa kuilinda mali yake huyo amekufa shahidi. Atakayeuliwa kuilinda familia yake na watu wa nyumbani kwake huyo naye pia ni shahidi, kwa sababu hii inakuwa ni jihadi ya kujihami. Inawezekana ukavamiwa wewe kama wewe, au ikavamiwa nchi yako au sehemu uliopo. Hii wanasema ni fardhu ain. Yoyote ambaye anaweza kufanya chochote afanye, lakini ile jihadi ya kutoka hapa, watatoka watu maalum, wale ambao watateuliwa na kiongozi wa nchi, na hiyo inakuwa ni fardhu ain kwao wao hao. Aya inayofuata katika sura Tauba aya 41, qaulullahi ta'ala, infiru khifafan wa thiqala, tokeni kwa uzito au kwa wepesi na uzito. Tokeni mwende katika jihad mnapokuwa wepesi na hata mnapokuwa wazito. Kwa maana gani wepesi? Baadhi wamesema ni yule mtu ambaye hana kitu, uchumi wake wa kawaida. Wa thiqalan, wazito wale ambao wana uchumi. Khifafan, wepesi, mna afya zenu nzuri. Thiqalan, labda mna maradhi, mnapohitajika kutoka basi tokeni. Khifafan, katika hali ya hewa ambayo ni rafiki. Thiqalan, katika hali ya hewa ngumu. Na tafsiri nyingi zimetajwa na wanazuoni hapa. Infiru khifafan wa thiqala, tokeni mnapokuwa na wepesi au mnapokuwa na uzito. Wajahidu biamwalikum wa anfusikum fi sabilillah, pambaneni katika njia ya Allah kwa kutumia mali zenu na kutoa nafsi zenu kwa ajili ya Allah. Wajahidu biamwalikum wa anfusikum fi sabilillah, piganeni jihad katika njia ya Allah kwa mali zenu na nafsi zenu. Na taban ulikuwa ndio utaratibu, nafsi yako ni wewe mwenyewe utatoka, lakini mali yako labda farasi uliye naye na baadhi ya masurufu utakayoyatumia. Anta mujahid fi sabilillah binafsika wa malik. Dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun, hilo kwenu ni jambo jema mno lau mngelikuwa mnajua. Hii inaonyesha fadhila za jihad na kwamba ni katika ibada adhima zenye malipo makubwa, hasa kwa yule ambaye ametoka kwa mali yake pamoja na nafsi yake. Fa fil ayati al-amru bin-nafi ila al-jihadi au ila jihadi al-kuffar wal-amru bi infaqi al-mali fi dhalik. Aya inaelekeza na kutaja umuhimu wa mtu kutoka kwenda kupambana na makafiri, lakini pia kutumia mali yake kwenye suala hilo. Dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Waqala ta'ala, Allah anasema katika aya hii nyingine iliyopo katika sura At-Tauba kadhalika aya ya 111, inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah amenunua kutoka kwa waumini nafsi zao na mali zao kwa sababu watawapa pepo. Hii ni biashara unayofanya na Allah Azza wa Jalla. Unatoa mali yako na nafsi yako kwa ajili ya Allah, malipo yako ni janna. Na atakayefanya biashara na Allah hatakula hasara. Tijara ma Allah tijaratun la ta'rifu al-khasara wa tijaratan lan tabur. Allah amenunua kutoka kwa waumini nafsi zao na mali zao. Hii ni kwa sababu malipo yao ni janna. Wanafanya nini hawa mpaka wapate hiyo janna? Yuqatiluna fi sabilillah, wanapigana katika njia ya Allah. Fayaktuluna wa yuqtalun, kinachotokea ni wao kuua na wao kuuawa. Ndio matokeo ya vita, ima utaua au utauliwa. Kwa hiyo wanakuwa tayari kwa lote, kuua lakini vile vile wao kuuawa. Wa'dan alayhi haqqan fi at-taurati wal-injili wal-Qur'an, hii ni ahadi ya Allah ambayo amejiwekea yeye mwenyewe kuwalipa hayo malipo ya janna, na hii iko ndani ya Taurat, Injil na Qur'an. Yapo hayo. Waman awfa bi'ahdihi min Allah, na ni yupi ambaye mtekelezaji mzuri wa ahadi zake kushinda Allah? Hayupo. Allah ndiyo mtekelezaji wa ahadi zake 100%. Inna Allah la yukhlifu al-mi'ad, hata ahadi ndogo aliyotoa Allah, Allah ataitekeleza. Fastabshiru bibai'ikum alladhi bay'atum bih, Furahieni biashara hiyo mliofanya na Allah azza wa jalla, wadhālika huwa al-fawzu al-azim, na bila shaka hayo ndiyo mafanikio makubwa, kufanya biashara na Allah ambaye amekuahidi aljanna. Ukitekeleza biashara hiyo, la shaka mafanikio yake ni mafanikio makubwa mno. Hadha a'zamu 'aqdin wa arbahu tijara wa asdaqu wa'din wa a'zamu bishara wa awfa 'ahd. Wanasema haya ni makubaliano makubwa sana na ni biashara yenye faida kubwa mno na ni ahadi itakayotekelezeka na ni bishara kubwa sana ambayo Allah ameitangaza kwenye aya hii. Anasema Qatada rahimahullah, thamanahumullahu azza wa jalla fa aghla thamanahum. Allah azza wa jalla amewapa thamani hawa Waislamu na akawalipa kitu ambacho kina thamani mno, kwamba mkifanya hivi malipo yenu ni 1, 2, 3, aljanna. Anasema Al-Hasan Al-Basri, is'au ila bai'atin rabiha, kimbilieni hii biashara ambayo ina faida. Baya Allahu biha kulla mu'min, Allah amefanya biashara hiyo na kila mu'min. Biashara yenyewe ni hii iliyotajwa katika aya hii, kuitoa mali yako na nafsi yako kwa ajili ya Allah, malipo utakayoyapata ni pepo ya Allah azza wa jalla. Waqala ta'ala, na Allah amesema, aya hii ipo katika suratu Nisa aya ya 95 mpaka 96, la yastawi alqa'iduna minal mu'minina ghayru uli ad-darari wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim. Hawawi sawa wale waliokaa katika waumini hawaingii vitani, tofauti na wale walio na dharura. Hao waliokaa bila ya dharura hawatakuwa sawa na wale wanaopigana katika njia ya Allah kwa mali zao na nafsi zao. Yani asiyepigana hawezi kuwa sawa kwenye malipo na yule anayepigana. Faddala Allahu almujahidina biamwalihim wa anfusihim ala alqa'idina daraja, Allah amewafadhilisha wale wanaopigana kwa mali zao na nafsi zao juu ya wale waliokaa fadhila, amewafadhilisha fadhila za juu. Taban waliokaa kwa dharura hawawezi kutoka, wanalipwa kwa sababu dharura ndiyo iliyowazuia, lakini waliotoka malipo yao ni maradufu zaidi kwa kuwa wao wameingia katika uwanja wa vita. Ana waliokaa bila ya dharura hawawezi kuwa na malipo hawa, bali wapo katika wakati mgumu na hali ngumu. Lakini Allah anapotaja ubora wa wale waliotoka juu ya wale waliobaki, hawa waliobaki ni wale wenye dharura. Bimaana hawa wana dharura, bila ya dharura wangetoka. Taban kwa dharura zilizowazuia watapata malipo, lakini pia hayatafanana na hawa waliokwenda kupigana. Faddala Allahu almujahidina biamwalihim wa anfusihim ala alqa'idina daraja, Allah amewafadhilisha wale wanaokwenda kupigana kwa mali zao na nafsi zao juu ya wale waliokaa daraja na fadhila Allah amewainua. Wa kullan wa'ada Allahu alhusna, na wote Allah amewaahidi malipo mema aljanna. Wa faddala Allahu almujahidina ala alqa'idina ajran 'azima, na Allah amewafadhilisha wale wanaokwenda kupigana jihad juu ya wale waliokaa kwa malipo makubwa mno. Ay faddala Allahu almujahidina ala alqa'idina min ghairi udhrin ajran 'azima. Darajatin minhu wa maghfiratan wa rahma, Allah amewafadhilisha kwa daraja za juu mno na msamaha utokao kwake na rahma zitokazo kwake. Atawapa hao wanaokwenda jihad fi sabilillah. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na Allah hakika ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa huruma kwa waja wake. Aya hii inaituelezea kadhalika fadlul jihadi fi sabilillah, fadhila za jihadi katika njia ya Allah azza wa jalla, walhathu alayhi, na himizo juu ya hilo, sababu Allah anatueleza wale waliotoka kwenda vitani si sawa na wale waliobaki mjini, kwa sababu aliyekwenda jihad katika njia ya Allah azza wa jalla, Allah atampandisha daraja za juu, atampa maghfira, atamsamehe madhambi yake, Lakini vile vile anastahiki rahma za Allah azza wa jalla, na hili ni kwa sababu Allah ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa huruma kwa waja wake. Hii ni kuonyesha katika vitu ambavyo ni sababu ya Muislamu kupandishwa daraja, kusamehewa madhambi yake na kupata rahma za Allah azza wa jalla ni pamoja na kupigana jihad fi sabilillah. Lakini pia Allah akawapa udhuru na kutokuwanyima malipo wale ambao hawajatoka kwa dharura mbalimbali. Miongoni mwa dharura ni maradhi, kilema na mfano hayo, na Allah ameeleza katika Qur'an, laisa 'ala al-a'ma harajun wala 'ala al-a'raji harajun wala 'ala al-maridi haraj. Na hawa kama nia yao ilikuwa ni kutoka fi sabilillah, lakini dharura walizonazo zikawazuia, Allah anawalipa. Aya hii inaeleza hivyo, lakini kadhalika maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam yamelitaja hilo. Wakati anatoka katika vita vya Tabuk alisema, inna bil madinati rijalan, katika mji wa Madina tumeacha watu, masirtum masiran wala qata'tum wadiyan illa sharakukum fil ajr, hakuna hatua mnayopiga isipokuwa na wao wanashirikiana nanyi kwenye malipo. Masahaba wakastaajabu, ya Rasulullah, wa hum bil Madina, hao watu wako Madina wanalipwa kama sisi tuliotoka jihad? Akasema alayhi salatu wassalam, naam, habasahumul udhur, ndio kwa sababu kilichowazuia wasitoke ni dharura mbalimbali walizokuwa nazo. Ama yule ambaye amebaki na ile hali alitakiwa atoke, kubaki kwake inahesabika kuwa ni kosa, kama ilivyotokea katika vita vya Tabuki. Hivyo hivyo Mtume alayhi salatu wasalam aliwaelekeza Waislamu watoke, lakini almunafiqun takhallafu, walibaki na Waislamu wawili watatu takriban, na wao walibaki na hawakuwa na dharura za kubaki. Mtume alayhi salatu wasalam aliporudi, ikawa kila aliyebaki anakwenda kueleza dharura yake, ya Rasulullah, moja mbili tatu. Wanafiki wote aliwakubalia kwa dhahirul hal, lakini walipatikana waumini watatu akasema kweli, ya Rasulullah, sisi tumebaki hatukuwa na dharura yoyote. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasalam akatoa agizo kwamba hawa wasisemeshwe na Muislamu yoyote, na walikatwa takriban siku 50, kiasi ya kwamba ardhi pamoja na ukubwa wake waliona kuwa ni finyu. Baadaye tauba ya Allah azza wa jalla ikatangazwa kwao, na kisa maarufa mwisho mwisho mwa suratu Tauba. Aya inayofuata au zinazofuata ndio aya za mwisho suratu Saf, kuanzia aya ya 10 mpaka aya ya 13. Ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, enyi mlioamini, je, nisikujulisheni juu ya biashara ambapo mkiifanya biashara hiyo itakuokoeni kutokana na adhabu iumizayo? La shaka mu'min anapoulizwa swali kama hili ataomba kujulisha hiyo biashara. Allah akasema tu'minuna billahi wa rasuli. Jambo la kwanza, muaminini Allah azza wa jalla na mtumewe. Hatapata hasara yule ambaye atakuwa na imani hiyo. Watujahiduna fi sabilillah, lakini pia mpigane katika njia ya Allah, biamwalikum wa anfusikum, kwa mali zenu na nafsi zenu. Dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, kufanya hivyo ni bora mno kwenu kama mtajua. Lijueni hilo. Katika yale mema mtakayoyapata mkifanya biashara hiyo, yaghfir lakum dhunubakum, Allah atakusameheni madhambi yenu, wa yudkhilkum jannatin tajri min tahti al-anhar, atakuingizeni katika na bustani yapitayo chini yake mito ya maji, asali, maziwa, pombe, wa masakina tayyibatan fi jannati adn, na atakupeni maskani nzuri katika pepo ya milele. Dhalika alfawzu alazim, kufaulu huko ndio kufaulu kukubwa. Kupata makazi haya na malipo haya yaum alqiyama ndio kufaulu kukubwa mno. Na katika njia za kufikia kufaulu huko ni kupambana katika njia ya Allah, jihadan fi sabilillah. Ndio maana sahaba mmoja aliposhambuliwa katika jihad, wakati anafariki akasema, fuztu wa rabbil kaaba, wallahi nimefaulu, sababu amekufa katika jihad, na Allah anasema dhalika alfawzu alazim wa ukhra tuhibbunaha. Lakini kuna jingine Allah atakupeni mnalipenda pia, hilo ni lipi? Nasrun min Allah wa fathun qarib, ni nusra itokayo kwa Allah na ukombozi, ufunguzi wa hivi karibuni. Kwa maana ukifa fi sabilillah dhalika alfawzu alazim. Lakini pia jingine mnalolipenda na Allah atakupeni ni nusra itokayo kwa Allah Na ufunguzi utokao kwa Allah wa hivi karibuni, wengine wakaeleza ni fathu Makka. Wabashiril mu'minin, na wape bishara njema waumini. Ay bashir ya Muhammad almujahidina biljannati fil akhirah والنصر في الدنيا والنجاة من عذاب الله. Ay Muhammad, wape bishara waumini wanaopigana katika njia ya Allah kuwa siku ya kiyama watapata janna. Hapa duniani Allah atawanusuru, lakini pia kwenye malipo Allah atawakinga na kuwaokoa na adhabu ya moto. Anasema al-Imam an-Nawawi, wal ayatu fil babi kathiratun mashhura, na aya zinazozungumzia habari hii na fadhila za jihad ni nyingi mno. Al-ayat yani fi wujubi al-jihad wa fadluhu, aya zinazozungumzia wajibu wa jihadi na fadhila za jihadi ni nyingi mno, lakini yeye amechambua aya hizi akaziweka hapa, na la shaka hizi aya nazo zinatosheleza pia katika kueleza suala hilo. Qala wa amma alhadithu, ama hadithi fi fadli aljihadi, zinazozungumzia fadhila za jihadi, fa akthar min an tuhsar, nyingi kuliko kuhesabika, bi maana nyingi mno. Famin dhalika, miongoni mwa hizo ni hizi ambazo ameanza kuzitaja, na sisi tutaanza na hadithi kwenye majlisi ijayo insha Allah taala. Leo tukomee hapa. Hadithi tutaanza kwenye majlisi ya kesho biidhnillah. Hadha wallahu taala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.